Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, karibu katika kipindi maalum, kipindi ambacho tutazungumzia swala zima la uchaguzi mdogo ambao unatarajia kufanyika tarehe 17 ya mwezi wa 12 mwaka huu wa 2022. Jina langu ni Pamela Chaula. Ungana nami katika kipindi hiki mwanzo hadi mwisho ili kuweza kufahamu nini ambacho tutazungumza siku ya leo, lakini kuweza kujua nini au wapi ambapo uchaguzi huu utafanyika. Na hapa niko na afisa habari mkuu Tume ya Uchaguzi ya Taifa. Habari ya saizi?
Nzuri sana mtangazaji, na
Ndiyo, karibu katika studio zetu za Tanga Television.
asante sana, nashukuru.
Labda kwa kuanza kipindi chetu ungeweza kujitambulisha wewe ni nani, unafanya kazi gani, ili mtazamaji anapotufuatilia katika kipindi hiki aweze kukufahamu unaozungumza na nani.
Mimi kwa jina naitwa Bartholomeo Wandi, ni afisa habari mkuu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Tunapozungumzia Tume ya Taifa ya Uchaguzi tunazungumzia kitu gani?
Asante sana. Tunapozungumzia Tume ya Taifa ya Uchaguzi, maana yake tunazungumzia tume au taasisi ambayo kwa ujumla inashughulikia mambo ya uchaguzi, na hasa hasa tunashughulikia uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Huo ni uchaguzi mkuu, na pia tunashughulikia pia chaguzi ndogo ambazo pia zinafanyika baada ya uchaguzi mkuu kupita.
Na tunaposema labda chaguzi ndogo, mtazamaji wetu inawezekana hafahamu chaguzi ndogo zinatokana na nini na kwa nini kuna kuwepo na chaguzi ndogo.
Asante sana mtangazaji. Kawaida chaguzi ndogo kama nilivyoelezea mwanzoni kwamba hizi huwa zinatokea baada ya ule uchaguzi mkuu kufanyika. Na hizi chaguzi ndogo zinatokeaje? Zinatokea kama nilivyosema kwamba baada ya uchaguzi mkuu kufanyika huwa wabunge na madiwani pamoja na rais huchaguliwa. Lakini sasa baada ya uchaguzi mkuu kufanyika huwa kuna wale wanaoshindwa katika uchaguzi ambao hakubaliani na matokeo, hasa wabunge na madiwani. Hawa wabunge na madiwani mara nyingi kama wana sababu za msingi ambao wameziona kwenye mchakato wa uchaguzi mpaka matangazo, mpaka mshindi anatangazwa, basi huwa anachukua fomu anaenda mahakamani kwenda kufungua kesi. Na anapofungua kesi ina maana kwamba sasa zile sababu kama zake ni za msingi, ina maana kwamba yule aliyeshindwa mara nyingi ule ushindi wake kama ni diwani au mbunge unatenguliwa. Na unapotenguliwa ina maana kwamba hapo sasa mchakato mwingine wa ubunge au diwani huo unafanyika, na huo sasa tunaita ni uchaguzi mdogo. Sababu nyingine ambayo pia uchaguzi mdogo unaweza ukafanyika ni kifo, kwamba yule ambaye ni mshindi ambaye anaongoza labda ni diwani au ni mbunge, kifo kinapotokea ina maana kwamba hizi nafasi zinakuwa wazi. Na inapokuwa wazi, kwa mfano mbunge, ina maana kwamba hizi taarifa huwa zinakuwa kwa spika wa bunge ambao ni mbunge, kuna anayeongoza bunge kule. Kwa hiyo nafasi inapokuwa wazi sasa, spika huwa anaitaarifu tume kwa kuiandikia barua kwamba nafasi katika jimbo fulani liko wazi, kwa hiyo tuendelee na mchakato wa kuziba hiyo nafasi. Kwa hiyo sasa tume huwa ndio inaanza sasa mchakato wa kutangaza kwamba uchaguzi ufanyike katika hilo jimbo. Kwa udiwani ni kwamba nafasi pia inapotokea wazi ya kifo, ina maana anayehusika na hawa madiwani ni waziri wa TAMISEMI. Kwa hiyo waziri wa TAMISEMI pia huwa anaiandikia Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba kuna nafasi ziko wazi za udiwani katika kata fulani, na anatuamsha kwamba tuendelee na mchakato wa kuziba hiyo nafasi, kujaza hiyo nafasi wazi ili wananchi waweze kupata wakilishi. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi tume ndo tunaanza sasa mchakato. Lakini sasa tofauti ni kwamba uchaguzi mdogo wa ubunge na udiwani ni kwamba ubunge mara tu unapotokea ina maana kwamba unafanyika kuziba ile nafasi. Lakini kwa udiwani tuna sheria inasema kwamba huwa unafanyika mara mbili kwa mwaka, kila baada ya miezi 6 huwa unafanyika, na hii ni kwa sababu wa madiwani ni wengi. Kwa hiyo ina maana unapofanya sasa kila baada ikitokea, ina maana kwamba gharama zinakuwa ni nyingi. Kwa hiyo ndio maana sasa tunaziweka mpaka zinakuwa nyingi. Lakini sasa inapotokea hapa katikati, kwa mfano kama mbunge, sasa nafasi ya mbunge inatokea kujazwa, hata kama ile miezi 6 haijafika, Tunaunganisha na za madiwani. Na ndio maana hata kama sasa hivi jimbo la Amani limetokea, kwa hiyo tunaunganisha nazo, ingawaje pia na muda ulikuwa wa kufanya hizi chaguzi za madiwani miezi 6 ilikuwa imeshafika.
Ndio.
Kwa hiyo limekuwa tukio tu kwamba sasa tumeingiza na hiyo na ubunge. Sababu nyingine ambayo pia inaweza ikasababisha hizi nafasi kuwa wazi au uchaguzi mdogo kufanyika ni kwamba huyu mbunge au huyu diwani, kwa mfano mbunge asipohudhuria vikao vitatu mfululizo kwenye bunge bila taarifa kwa spika kwamba huyu mbunge yuko wapi na anafanya nini huku, ina maana kwamba spika moja kwa moja anatangaza ile nafasi kwamba iko wazi, kwamba huyu mtu hajulikani yuko wapi.
Diwani. Anatangaza.
Unaona, hivyo hivyo hata kwa udiwani pia asipohudhuria vile vikao vya full council vile kwa vyote vitatu mfululizo, ina maana kwamba naye anatangaziwa kwamba nafasi iko wazi.
Ndio.
Kwa ina maana uchaguzi mdogo unafanyika.
Unarudia. Na katika jiji letu la Tanga labda ni maeneo gani ambayo yanafanyika uchaguzi?
Asante sana mtangazaji. Kwa eneo hili la jiji la Tanga kuna kata inaitwa kata ya Mnyanjani. Hii kata ya Mnyanjani, huyu diwani wake ambao ni mwanzo alikuwepo ni kwamba amekufa. Kwa hiyo sababu ni kifo.
Amefariki.
Kwa hiyo maana nafasi sasa iko wazi. Kwa hiyo wananchi sasa wanataka kuwa na kiongozi wao ambaye pia atawaletea maendeleo, unaona, hasa maendeleo ya kiuchumi na mambo mengine.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ndio maana hii nafasi sasa tunataka imetangazwa ili kuweze kuziba hizi nafasi.
Na uchaguzi huu mdogo katika mkoa wetu wa Tanga, ni Tanga tu peke yake jiji ambao wanafanya uchaguzi au kuna maeneo mengine ndani ya mkoa wa Tanga yanafanya uchaguzi?
Asante sana. Kwa mkoa wa Tanga kulikuwa na hizi kata ya Lukozi kule Lushoto, alafu pia kuna kata ya Kibaoni halmashauri ya mji wa Handeni. Lakini mpaka jana wakati huu mchakato wa uteuzi unafanyika ni kwamba kule katika halmashauri ya wilaya ya Lushoto katika ile kata ya Lukozi ni kwamba mbunge wa CCM amepita bila kupingwa, kwa yuko peke yake. Kwa hiyo ina maana sasa kule hakutakuwa na uchaguzi, ila katika halmashauri ya mji wa Handeni katika ile kata ya Vibaoni, kwa hiyo ina maana kwamba kule wamepita wagombea wawili, ina maana kwamba uchaguzi kwa hiyo kampeni itaendelea kama kawaida.
Upo.
Uchaguzi utakuwa tarehe 17 mwezi wa 12 uwe 2022.
Na labda nyie kama tume, lengo la kuja au dhumuni la kuja kutoa elimu ya mpiga kura huku katika mkoa wetu wa Tanga ni nini?
Dhumuni letu la kuja hapa mkoa wa Tanga hasa hasa ni kutoa elimu, kuhamasisha wananchi kwamba waelewe kwamba kuna uchaguzi mdogo kwanza katika hizi kata. Ingawaje kule Lukozi sasa hautakuwepo, lakini Vibaoni na hii kata ya Mnyanjani utakuwepo. Kwa hiyo waweze kuhudhuria kipindi hicho cha kupiga kule tarehe 17 mwezi wa 12 2022 waweze kumchagua viongozi wao, kwa sababu usipoenda kupiga kura ina maana kwamba unapoteza haki yako ya kupiga kura, kwa sababu mgombea yule anayepata kura nyingi ndiye ambaye anashinda.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana usije ukajilaumu kwamba mimi siku ile nilitaka kumchagua fulani lakini ameshindwa kwa sababu hukwenda kupiga kura. Na ndio maana hata ile kauli mbiu yetu ya uchaguzi mkuu 2020 ilikuwa inasema kwamba kadi yako kura yako, naenda kapige kura. Alikuwa anasema sauti yako kura yako, naenda kapige kura. Kwa hiyo maana kwamba unaenda kupiga kura, unapomchagua mgombea wako, ina maana sauti yako itasikika sehemu yoyote, inatetewa. Lakini usipoenda, mgombea wako hatashinda. Kwa hiyo ina maana kwamba hata sauti yako itasikika. Kwa hiyo ndio maana nahimiza kwamba siku ya tarehe 17 mwezi wa 12 wajitokeze katika kata Mnyanjani kwenye vituo vyao kwenda kapige kura.
Na tukiangalia uchaguzi unachanganya labda vyama tofauti tofauti.
Naam.
Na katika kata Mnyanjani labda ni vyama gani ambavyo vimeweza kuchukua fomu?
Asante sana mtangazaji. Katika hii kata ya Mnyanjani viko vyama vitano ambavyo vimejitokeza kuchukua fomu, na jana vyote pia vimeweza kupita, vimerudisha na vyote wagombea wao wameteuliwa.
Rudisha.
Kwa maana anaendelea vyama hivyo, kuna ACT Wazalendo, kuna Chama cha Mapinduzi CCM, alafu pia kuna CUF Chama cha Wananchi CUF, alafu pia kuna NCCR Mageuzi, alafu cha mwisho ni TLP.
Na labda njia ya kuhakiki majina au njia ya kuhakiki taarifa zao, labda njia gani ambayo wanatumia kwa ajili ya kuhakiki?
Asante sana. Njia ambayo mara nyingi sana tunaitumia hasa hasa ni ile ya siku 8 kabla ya siku ya uchaguzi, kubandika ile orodha ya majina ya wapiga kura kwenye vile vituo vyao. Kwa hiyo ndio maana tunahimiza ile siku 8 kabla ya uchaguzi wananchi waende kwenye vituo vyao ambavyo walivitumia uchaguzi mkuu wa 2020, waende wakahakiki majina yao, na majina pale yameorodheshwa kwa njia ya herufi alphabetical kuanzia A mpaka Z.
Mm. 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 Ndiyo.
Kwa hiyo maana wewe kama jina lako unaanza na A, nenda kaangalie. Na utaratibu ni kwamba kila kituo kinatakiwa kiwe na wapiga kura 450 na wasiozidi 500. Kwa hiyo sasa wewe unaweza ukafika kwenye kituo labda cha kwanza, maana unaweza ukakuta pale viko vituo 2 3 vimepangana.
Ndiyo.
Sasa unaweza ukakuta kule labda jina lako labda liko kwenye N.
Mm.
Sasa ukifika kule unaangalia kwenye ile kituo cha kwanza ukakuta N ipo, lakini N imeisha, jina lako hulioni. Kwa hiyo inatakiwa sasa uende kwenye kituo kingine, sasa uende ukaangalia, kwa sababu unaweza ukakuta pale zile namba 450 tayari zimetimia au 500 zimetimia, kwa hiyo zimehama kwenye chama, kwenye nani kingine, kwenye kituo kingine. Kwa hiyo ukifika pale unaangalia. Ila pia hata hiyo siku ya uchaguzi kutakuwa na karani mwongozaji pale kituoni. Kwa hiyo hata pia kama unaangalia pale jina lako kama pia halipo, unamuona karani mwongozaji anakuongoza sasa kuja kutafuta kituo chake.
Mm.
Njia nyingine ambayo pia tunaweza tukaitumia ni njia ya kutumia hizi simu zetu, simu janja. Na kuna namba ambayo ipo bila malipo. Mpiga kura anaweza akaingia. Namba hiyo ni nyota 152 nyota 00 reli. Alafu sasa unapoweka okay pale kutakuja orodha nyingine, kuna mambo mengine atakuja pale, namba pale ya mambo fulani anakuja.
Mm. Mm.
Sasa hii mpiga kura anachagua namba 9.
Mm.
Akichagua namba 9 pale anaweka okay. Akiweka okay pale atakuja pale na itakuja tena na ni stage nyingine ambayo inaonyesha atachagua namba 3 inayoonyesha uchaguzi mkuu.
Mm.
Anapochagua uchaguzi pale, ina maana pale anaweka okay tena.
Mm.
Anapoweka okay pale inakuja anachagua pale namba 2. Namba 2 pale inaonyesha kwamba kuhakiki sasa kituo cha mpiga kura.
Mm.
Unapoweka pale okay pale inakuja sasa taarifa nyingine inayokuambia ingiza namba ya kadi ya mpiga kura. Kwa sababu hii process unapoifanya lazima kadi iwe karibu.
Kadi uwe nayo. Mm.
Kwa hiyo pale inapokuambia ingiza namba, sasa unaingiza namba. Lakini sasa masharti ya kuingiza namba, kadi zetu pale zinaanza na herufi T, alafu baada ya kuna namba pale zimeandikwa, alafu kuna kadesh pale.
Mm. Ndiyo.
Sasa hii unatakiwa usiweke ile herufi T au alama ile ya dash.
Mm.
Unaandika namba tu. Kwa hiyo unapoandika zile namba sasa, baadaye pale unaweka okay. Ukiweka okay sasa pale unasubiri ujumbe utakuja kwamba labda wewe ni labda ni nini
Inakuwa imekuruhusu. Mm. Pamela.
Pamela, labda Shaula, umejiandikisha kituo fulani, unaona halmashauri fulani, mkoa fulani, taarifa zako zote zinakuja pale.
Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo ndio njia za kuhakiki.
Mm. Sawa. Na kuna watu ambao labda leo alikuwa anakaa kata nyingine, sasa hivi kahamia kata ya Mnyanjani. Kwa hao taratibu zao ziko hapo, kwa sababu naye anaweza akasema kwamba na mimi nina haki, kwa sababu sasa hivi ninaishi Mnyanjani au nimejenga Mnyanjani, nina haki ya kumchagua kiongozi ambaye ninamtaka kuniongoza.
Ndio.
Kwa wale inakuwaje taratibu zao?
Asante sana. Kwa yule ambaye alikuwa labda Mnyanjani, labda akahamia kata nyingine, labda ya Mzingani, maana pale kata ya Mnyanjani ya Mzingani pale, labda amehamia kata nyingine, unaona.
Mm. Mm. Ziko jirani. Ndiyo.
Au labda akahama kwa mfano kutoka jimbo labda ile la Tanga mjini amehamia jimbo lingine hukule.
Mm. Mm, ndiyo.
Kwa hawa watu, kwa sababu bado hatujaboresha daftari, hawa watu kwa sababu sasa kadi yake bado inaonyesha yuko pale Mnyanjani.
Mm. Ndiyo. Yuko sehemu nyingine. Mm.
Kwa hiyo anatakiwa arudi kwenye kile kituo chake alichojiandikishia ili aweze kupiga kura, kwa sababu asiporudi ina maana kwamba hawezi akapiga kura nyingine huko aliko. Kwa hiyo anatakiwa arudi.
Mm. Sawa. Na mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, basi tumeweza kumsikia vizuri kabisa afisa habari mkuu Wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi akitueleza jinsi taratibu zilivyo za upigaji kura na uwezo wa kupiga kura, kwa sababu tunaamini kama wewe ulikuwa unaishi kata ya Mnyanjani ukahamia kata nyingine, inatakiwa urudi Mnyanjani kwa sababu kadi yako inasoma Mnyanjani. Kwa hiyo rudi Mnyanjani kwa ajili ya kupiga kura ili kuweza kumchagua kiongozi ambaye atatutumikia na ataleta maendeleo katika maeneo yetu. Lakini tukiangalia uchaguzi huu ni uchaguzi mdogo.
Sawa.
Uchaguzi unafanyika tarehe 17, lakini unaanza saa ngapi na kumalizika saa ngapi?
Sawa. Asante sana mtangazaji. Vituo kawaida vinafunguliwa saa 1 kamili asubuhi.
Ndio.
Kwa hiyo mwananchi anatakiwa awahi mapema pale, vituo ikifunguliwa pale saa 1 chap, shughuli ya kupiga kura inaanza.
Ndio.
Na mwisho wa kupiga kura ni saa 10 jioni. Ila sasa saa 10 jioni hata kama ikifika, kama huyu mtu bado yuko kwenye foleni, labda kama kuna foleni, kama hiyo saa 10 kamili ilimkuta yuko kwenye foleni, ina maana kwamba huyu ataruhusiwa kuendelea kupiga kura mpaka waishe. Ila sasa ile saa 10 ikifika pale kituoni, kuna ule mlinzi wetu pale kituoni ambaye pale anaomba askari ambaye anakaa pale.
Ndio.
Kwa hiyo inapofika tu saa 10, askari kama foleni ipo, anaenda anakaa nyuma ya ule mpiga kura wa mwisho, ili mwingine asije akaja akajiunga.
Yeah. Wa mwisho.
Kwa hiyo askari atakaa nyuma pale kwa ule mpiga kura wa mwisho mpaka wanamaliza kupiga kura.
Na umesema leo ndio siku ambayo kampeni zinaanza za uchaguzi.
Sawa.
Labda kampeni hizi ziko katika utaratibu gani?
Asante sana. Kwamba huu utaratibu wa kampeni ni kwamba wakati hivi vyama vinarudisha, vinaenda kuchukua fomu na kurudisha, huwa vyama vilikuwa vinataarifiwa kwamba waje na ratiba zao za mikutano na maeneo ambayo watafanyia kampeni. Halafu sasa baada ya kuleta, ina maana kwamba sasa hivi vyama kama kuna sehemu viwanja vimegongana au maeneo kufika kampeni vimegongana kwa siku moja na muda huo huo, wanakaa kwa pamoja, ule msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata pamoja na msimamizi wa uchaguzi jimbo, wanawaita, wanakaa, wanaelewana sasa kwamba jamani, huyu na huyu wamegongana kwenye, sasa tunafanyaje? Yupi ambaye atahamisha taarifa na atahamisha tarehe ya huu uwanja, maana haiwezekani vyama viwili sehemu moja vifanye kampeni.
Vyote vifanye
Kwa hiyo ina maana kwamba wakishaelewana ratiba ile sasa wanaicompile, wanaiweka pamoja. Wakishaweka pamoja ile ratiba sasa kampeni, ina maana kwamba sasa huyu msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata anachukua ile, anagawa kwa kila chama, alafu akishagawa kwa kila chama, alafu ile kopi nyingine anapeleka kwa askari, kwa afisa nani, kwa polisi wilaya kwa ajili tu ya kupa taarifa na kutoa ulinzi kipindi cha kampeni. Na pia hii kopi nyingine watapewa hawa pia tume pia watapewa kwa ajili ya kufuatilia.
Na labda kata ya Mnyanjani tunajua ndio kata ambayo ina uchaguzi kwa sasa.
Sawa.
Tunaelekea kwenye uchaguzi. Maendeleo ya mchakato wa uchaguzi mdogo huu ukoje?
Asante sana. Uchaguzi wa huu katika kata ya Mnyanjani naona kwamba unaendelea vizuri kwa sababu tulianza wakati wa kutangaza ili kata ya Mnyanjani kwamba iko wazi, wananchi wa vyama vile viende vikachukue fomu kwa ajili ya kugombea, na ni kweli vijitokeza vyama vitano, na pia kuna tarehe ya kurudisha ambao kuchukua fomu ilikuwa kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 30 ambayo ilikuwa ni jana. Vyama vitano vilichukua ambao nimeshavitaja, na pia jana tarehe 30 hiyo hiyo ilikuwa pia siku ya kurudisha sasa fomu pia kwa ajili ya uteuzi, na maendeleo tayari yameshafanyika, uteuzi umefanyika, vyama vyote vya wagombea wao wameteuliwa.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kwamba sasa kuanzia leo vyama vile kwa utaratibu wa ratiba zao ambao ni za kampeni, ina maana kwamba ruksa kwenda kufanya kampeni. Na pia nataka tueleze tofauti kwamba hii mikutano ya kampeni alafu pia kuna mikutano ya vyama vya siasa.
Ndio.
Kwamba hii mikutano ya kampeni maana kwamba ile ratiba ya uchaguzi ile ya hui kampeni hii ambayo tunapoiwakilisha kwa huyo afisa wa polisi, unaona wilaya, ina maana kwamba hii ni kama ni kibali tosha cha kusema kwamba watu wanaruhusiwa kukusanyika.
Ndio.
Lakini ili mikutano ya vyama vya siasa ambayo pia huhusiani na tume, kwa ina maana hawa wanatakiwa sasa wakaombe kibali wenyewe polisi.
Tumeona jana ilikuwa zoezi la kurudisha fomu.
Na wagombea, na natumai kama ulivyoeleza kwamba wagombea wote wamerudisha fomu. Hali ilikuwaje ya urudishaji wa fomu?
Asante sana. Pale kama tulivyokuwa katika mazingira yote yalitawaliwa na hali ya amani.
Ndio.
Wote waliokuja pale walikuja kwa shangwe wakiwa na matumaini kwamba kweli fomu wamejaza vizuri watateuliwa. Na ni kweli pale tulishuhudia wote na wote tulishuhudia ambao walileta.
Ni kweli.
Wa kwanza alikuwa ni NCCR Mageuzi pale, unaona, akaleta akahakikiwa taarifa zake zile ziko sawa pale, unaona.
Ndio.
Wakaleta wote mpaka wa mwisho ambaye pia alileta pale akahakikiwa, na saa 10 ile wote waliteuliwa, kwa maana fomu zile zilibandikwa ubaoni pale, unaona, kwa ajili watu waweze kuhakiki sasa kwamba maana ile kwa kuwekwa nje ya kile kitu ya ofisi ya mtendaji ni kwamba mtu yoyote ambaye labda anataka labda kuweka pingamizi, labda kuna sehemu ambazo haliziki nazo, anaposoma zile taarifa zikiwa wazi anaweza akaweka pingamizi.
Ofisi.
Lakini mpaka asubuhi nimewasiliana na huyu afisa uchaguzi wa halmashauri ya jiji, anasema hamna taarifa yoyote ya pingamizi. Kwa hiyo zile fomu zitakaa mpaka saa 10 jioni, yani leo tarehe 1, yani masaa 24 zinawekwa wazi. Kwa hiyo mpaka hiyo saa 10 tena ikifika hamna chochote kinaondolewa, yanaondolewa sasa, mchakato unaendelea kama kawaida.
Labda kama mgombea ameleta fomu yake lakini imehakikiwa fomu haijakidhi vigezo, nini ambacho kinatakiwa kifanyike?
Asante sana. Nitaka tu usahau moja wapo kwamba pia kipindi kile kabla ya uteuzi anaambia kwamba kuna siku 3 kabla ya uteuzi kwamba mgombea yote anaweza kapeleka fomu zake kwa msimamizi msaidizi ngazi ya kata ili kukaguliwa kama kuna makosa yote arekebishwe. Na ni kweli kuna vyama vitatu vilipeleka pale kwa ajili ya kuhakikiwa, ambao mmoja wapo alikuwa ni CUF, ACT Wazalendo na CCM. Na wote pia walirudisha fomu zao, zote ziko safi.
Vizuri.
Lakini sasa kwa mfano kama ikitokea kwa mfano ina shida yoyote, ina maana kwamba pale pale moja kwa moja pale anaambia kwamba bwana wewe hujakidhi vigezo. Kwa hiyo hupo kwenye orodha ya wagombea. Pale moja kwa moja anaambiwa na anaambiwa na sababu.
Ndio. Hii ni elimu ambayo mtazamaji wa Tanga Television unapaswa kuijua kwa sababu sisi wote ni viongozi. Hata wewe unayenitazama sasa hivi una nafasi ya kugombea uongozi katika nafasi mbalimbali. Maana tunaambiwa nafasi hizi kwa ajili yetu, si kwa ajili ya mtu fulani. Kila mtu ana uwezo wa kugombea na kuweza kupata nafasi hii. Kampeni zinaanza na huu ukiwa uchaguzi mdogo, kwa hiyo tuendelee kufanya uchaguzi huu ukiwa na amani na utulivu. Lakini sasa tumemaliza kampeni, sasa tunaenda kwenye kampeni. Tumeshamaliza kurudisha fomu, tunaanza kampeni. Labda unawaambiaje kwanza wakazi wa Mnyanjani ambako ndiko ambapo uchaguzi unafanyika?
Asante sana mtangazaji. Kwanza niwakumbushe wananchi wa Mnyanjani kwamba kawaida kwenye kampeni vyama huwa vinaeleza sera zao za maendeleo, watafanya nini wananchi mgombea akichaguliwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo maana sasa ili mwananchi aweze kumchagua kiongozi wake ambaye anaona kwamba huyu ataniletea maendeleo, anatakiwa aende kwenye kampeni, aende akasikilize sera za vyama.
Akasikilize.
Ukisikiliza sera za vyama pale ni rahisi hata kugundua kwamba huyu anachozungumza ni kweli, naweza nikamchagua akaniletea maendeleo.
Ndio.
Kwa hiyo anatakiwa waende wakasikilize hizi kampeni. Halafu pia nataka pia niwakumbushe pia vyama vya siasa ambavyo vinashiriki kampeni, kwa sababu pia wakati wa kurudisha fomu kulikuwa na fomu namba 10 ya kutii pamoja pia yale maadili ya uchaguzi na kufuata maadili ya uchaguzi wakati wa kampeni, ambao pia alitumika uchaguzi mkuu 2020. Kwa hiyo hawa pia nataka pia niwaambie kwamba waweze tu kufuata maadili yale ya uchaguzi ambayo wamekiri kwenye ile fomu ili kampeni iweze kukua za amani pamoja pia na utulivu.
Ndio. Asante sana kwa maneno mazuri. Kampeni ziwe na za amani na utulivu. Lakini tunaelekea mwisho wa kipindi chetu hiki, kipindi maalum ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi. Na tunaamini kabisa kwamba kila mmoja ana haki ya kufanya uchaguzi na kumchagua yule anayemtaka, anayeona kwamba atamletea maendeleo. Sasa wito wako sasa kwa wakazi wa Mnyanjani lakini pia wa jiji la Tanga, ili kuhakikisha kwamba uchaguzi huu kwa amani na utulivu, lakini unaenda kwa siri yako kumchagua yule ambaye unamhitaji, unawaambiaje?
Asante sana. Kwanza nawaambia kwamba Tarehe 17 mwezi wa 12 ni siku ya kupiga kura. Kwa hiyo naomba sana wananchi waende wakapige kura na waende na kadi zao za kupigia kura. Sasa kuna mwingine anasema sasa huyu mtu ananihamasisha niende nikapige kura, kadi yangu imepotea au imeharibika, na mimi nataka nikapige kura, sasa nitaendaje? Kwamba ni kwamba hata uchaguzi 2020 tume ilitoa maelekezo kwamba kuna kadi mbadala zitumike kwa ajili ya kupigia kura.
Ndio.
Kadi hizo mbadala ni leseni ya udereva, kitambulisho cha NIDA pamoja pia na hati ya kusafiria passport. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hivi anavyo, kama amepoteza kadi yake au imeharibika, anaweza akatumia hizi ili ende akapige kura.
Kapige kura. Na kabla ya kutumia hizi kwenda kupiga kura, maana tukiwa tunaelekea mwisho, ni vizuri watazamaji wetu wapate elimu ya kutosha ili kuweza kupiga kura, kwa sababu tunajua tuna kitambulisho cha wapiga kura, lakini pia tunajua tuna namba ya kitambulisho kile cha wapiga kura na kuna kuhakiki.
Ndio. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo sasa kwenye swala la uhakiki litakuwaje?
Ndio.
Kwa sababu kitambulisho kimepotea, namba ile sikumbuki. Kwenye kuhakiki itakuwaje? Au ataenda tu na kile kitambulisho atatambulika kwamba yeye ni mwenyeji wa maeneo, au anatakiwa aende na mtu kiongozi wa mtaa wake ili kugundulika kwamba kweli huyu ni wa sehemu yangu? Kwa sababu unaweza nikawa mimi natoka Chumbageni, lakini nikaamua tu niende nikafanye uvurugaji, niende nikapige kura kule Mnyanjani. Kwa hiyo hii inakuwaje? Labda hebu tu elimu ikae vizuri hii kwa ajili ya watu kwenda kupiga kura.
Asante mtangazaji. Sasa kwa sababu mtu yeye hawezi akasahau jina lake, kwa hiyo maana kwamba anapoenda pale kwenye kuangalia yale majina, anajua mimi naanza na herufi labda K au P au B.
Ndio. Ndio. Fulani.
Akifika pale ataangalia jina lake na ni kweli atajua kwamba hili jina langu, na pia kama ana kile kadi ile au kitambulisho kile mbadala, pia majina yake yameandikwa pale kwamba jina langu ni haya. Kwa hiyo hata akifika pale akiangalia jina lake pale pia ataona jina lake na hata pia namba yake ambayo pia labda ile ambayo ilipotea pia, unaona.
Ya kupiga kura.
Kwa hiyo anapoona pale ataona kwamba kweli hilo ndio jina langu na nani yangu ndio hii. Kwa hiyo ina maana anapoingia sasa kwenye kile kituo, chumba cha kupigia kura, kwanza anaanza pale kwa huyu msimamizi wa kituo pale namba 2 pale.
Chumba. Ndio.
Akifika pale ataangaliwa taarifa zake pale na ile kadi. Halafu ataangalia, halafu ule msimamizi wa kituo pale namba 2 pale ataangalia jina lake. Akiangalia pale akiona kwamba nani jina lake lipo na kule lipo, analitaja, anasoma ile jina lake kwa sauti. Unaona? Akisoma kwa sauti wale mawakala wanasikia. Wakisikia nao wanahakiki ile jina. Wakihakiki pia wanaangalia na picha. Unaona? Ya kile kitambulisho ameenda nacho na kwenye ile daftari la wapiga kura.
Ndio.
Akiona kwamba kweli ndio huyu, basi wanamruhusu. Akimruhusu hapo, ina maana sasa ndio anaenda kwa msimamizi mkuu wa kituo pale. Unaona? Kwa ajili ya kupewa ile karatasi ya kupiga kura.
Ndio.
Ina maana akitoka pale sasa, baada ya kupiga kura, anaenda kuwekea ule wino kwa ule msimamizi pia wa kituo mwingine pale, alafu baada ya hapo anaondoka nani kwenye kituo anatoka.
Amemaliza.
Na wito wangu pia ni kwamba pia baada ya kupiga kura wananchi wasikae karibu na kituo.
Ndio.
Unapomaliza unatakiwa uende nyumbani, urudi uende ukaendelea na shughuli zao. Mpaka jioni wakati wa kutangaza matokeo anaweza akaja kwa ajili ya kusikiliza mshindi wake.
Kusikiliza. Mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, tumeelewa. Naamini kabisa nawe umeelewa vizuri kuhusiana na swala zima la kupiga kura. Tunatakiwa twende tukahakiki majina yetu katika ubao wa majina pale, kuona kwamba jina lako liko, na kama lipo basi ubeba kitambulisho chako chochote ambacho kinakutambulisha wewe ni nani, ili kuweza kupata nafasi ya kupiga kura. Wanasema kura yako ni ushindi. Kwa hiyo piga kura ili kumchagua kiongozi unayemhitaji. Basi mimi nikushukuru sana kwa kuwa nami katika kipindi hiki cha maalum cha kuelekea uchaguzi mdogo.
Asante sana mtangazaji Pamela.
Ndiyo.
Chaula, nashukuru sana.
Ndiyo.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, kufikia hapa tuseme hatuna la ziada siku ya leo katika kipindi hiki maalum kuelekea uchaguzi mdogo ambao utafanyika katika jiji letu la Tanga, kata ya Mnyanjani, ambapo tunaenda kuchagua diwani wa kata ile. Mimi nikwambie tu mpenzi mtazamaji, wewe kura yako ni muhimu sana. Piga kura yako mkazi wa Mnyanjani ili kuweza kumchagua kiongozi ambaye atakuletea maendeleo. Jina langu ni Pamela Chaula. Asante na kwaheri.